Shukuru ETDCO kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika wilaya, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa katika wilaya hii ya Mlele. Wilaya ya Mlele imeanza 2012. Imekuwa na nishati ya umeme kupitia jenereta, na tunaamini kwamba baada ya muda umeme wa gridi ya taifa utawaka. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba wakazi wa Inyonga, wakazi wa Mlele tutanufaika sana kwa sababu viwanda vitaongezeka. Sisi ni wakulima wazuri sana wa mazao ya biashara, pamba, karanga, mazao ya chakula kwa maana pamoja na mpunga. Lakini mabadiliko makubwa ambayo ETDCO, kampuni tanzu hii ya TANESCO imeyafanya, na sisi kama viongozi tunaendelea kuwasihi wananchi kuhakikisha kwamba tunasimamia na tunalinda miundombinu ya ETDCO, miundombinu ya umeme kwa nguvu zetu zote, kuhakikisha miundombinu hii ambayo imetumia gharama kubwa hatuwezi kwenda kuiharibu. Wataalamu wameniambia muda si mwingi umeme wa gridi utawaka Inyonga, utawaka Mpimbwe kwa maana maji moto, lakini pia kuhakikisha kwamba wale ambao ni wawekezaji katika wilaya yetu waongeze capital zao, waongeze viwango vya uwekezaji katika wilaya, kwa sababu tatizo lilikuwa ni umeme, lakini hivi sasa umeme haitakuwa tena changamoto baada ya umeme kuwaka. Salamu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwamba sisi wasaidizi wao katika wilaya ya Mlele tuko pamoja na tutaendelea kulinda miundombinu ya ETDCO, miundombinu ya umeme kwa nguvu zetu zote.
ETDCO, suluhisho la miundombinu ya umeme.